Wassalatu wassalam ala sayyidil amin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, liqa'u nasi laysa yufidu shay'a siwa hadayani min qili wa qali faqlil min liqa'i nasi au illa liakhdhi ilmi au islahi hali. Basi inshallah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika taratibu yetu ya kila siku ya Jumatano msikiti wa Maalim Salale Mambrui nchini Kenya, tukiendelea na darsa kama kawaida inshallah. Inshallah tukiwa katika darsa la hadithi, tumefikia hadithi ya 9 katika Riyadhus Salihin. Ana Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radhiallahu anhu, kutoka kwa Abu Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari. Huyu jina lake ni sahaba mkubwa katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina lake kamili alikuwa akiitwa Abdullahi bin Qais bin Salim bin Hadar al-Ash'ari. Huyu sahaba alitokea sehemu za Yaman kule Yemen, akafunga safari baada ya Uislamu kufika, akatokea sehemu za Yaman na kuelekea Maka na kusilimu. Baada ya kusilimu kwake huyu bwana akawa qari mkubwa mwenye sauti ya kuvutia sana katika kusoma Qurani. Pia vile vile alikuwa faqihi, mwanachuoni mkubwa fiqihi. Alikuwa zama za Mtume, Mtume alipokuwa hai alikuwa akitoa fatwa za kifiqihi. Pia vile vile alikuwa baada ya Mtume kufa alikuwa ni mwenye kutegemewa sana katika masala ya kielimu. Pia vile vile huyu bwana alikuwa katika uongozi, alifanywa gavana kule sehemu za Busra, Iraka kule na Kufa. Akafanywa gavana na Sayyidina Umar radhiallahu anhu ndiye akamchagua. Kisha huyu bwana baadaye pia vile vile alikuwa na sifa ya ushujaa, alikuwa mwenye kupigana, alikuwa amewahi kutoka na Mtume sana katika masala ya vita kupigana, alishirikiana na Mtume sana katika masala mambo ya vita kwa jumla, alikuwa shujaa, hakuwa mwoga mwoga. Kwa sisi zama zetu ingekuwa hatuendi kwa vita, lakini ndio maana mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutufanya kwa maswahaba, akatufanya tukawa masopusopu tuko hapa sasa hivi. Pia vile vile alhamdulillah, inshallah huyu bwana akaja akafa. Alikufa akiwa na miaka 60. Alikufa akiwa na miaka 60 mwaka ambao kwamba ni takriban kuhtalifiana ambao kwamba haina uhakika, inakadiriwa ni kwamba alikufa mwaka wa 42 hadi 44 Hijiria, takriban miaka 662 hadi 664 miladia. Aeleza asema kwamba suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Bwana Mtume rehema na amani zimwendee yeye, ani rajuli yuqatilu shajaatan, kuhusu mtu ambaye kwamba anapigana aliyakuwa ni shujaa, wa yuqatilu hamiyatan, mwingine anapigana aliyakuwa mwenye kuhami, yani defense, yani ana kuhami ile. Kwa mfano katika mji anapigana kulinda mji, ama katika boma lake kuna majambazi wamekwenda kuvamia, sasa yeye anapigana kwa ajili ya kuhami, defense ile, defend and defense zote hizo hizo, akawa anapigana kwa ajili hiyo. Na mwingine ambaye kwamba wayukatilu riaya, mwingine anapigana kwa ajili ya kujionyesha. Hili swali Mtume ameulizwa, ayu dhalika, nani katika hao fi sabilillahi, ambaye kwamba amepigana kwa ajili ya Allah, ama nani katika hao watatu yuko fi sabilillahi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi Litakuna kalimatullahi hiya ulya fahuwa fi sabilillahi. Mtume akajibu, mani ambaye kwamba katala litakuna, amepigana litakuna, ili iliwe kalimatullahi, ay dini lislam, hiya alulya, ili dini ya Uislamu ama kalma ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu, fahuwa fi sabilillahi, huyo ndio ambaye kwamba amepigana kwa ajili ya Allah ama ndiye fi sabilillahi. Mtume hapo tunaona amejibu mtu mwingine ambaye kwamba ni wanne, ambaye kwamba hayuko katika hawa watu watatu ambao kwamba wametajwa. Sasa kulingana na hapa, mtu ambaye kwamba atapigana kwa ajili ya Allah, yaani atakwenda kujitolea kwa ajili ya Allah, kila kitu amefanya kwa ajili ya Allah, huyo ndogo fi sabilillah. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni, hadithi inatuonyesha kwamba tujitolee kwa ajili ya Allah na tufanye amali kwa ajili ya Allah.
Wote na nyumbani kisha mtu atakayopata.
Kila jambo tuwe tunafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala jala jalalu. Kulingana na wakati hauruhusu, nitakoma na hapa inshallah. Wa hadha.